Natasha wako hapo tu ni kuambia tu watu vitu zingine zenye hawezi watch na mokoro. Yeah, Carlos. But now young people need to know, apart from just comedy, music, content creation, football, there's another sport. So boxing has been there for centuries. In Kenya, the likes of Conjestina, Fatuma Zarika, and so on and so forth have been doing it over a period of time. However, boxing haijai kuwa na ile mbwembwe inafaa ikuwe nayo. Sasa hiyo mbwembwe ndo nyinyi na mimi tumeileta. So hii mbwembwe imecome, it took a life of its own. Right now everybody is just talking about weka mawe, leta vurugu, challenge, challenge, nini ni kunoma. Msaki kuwa na ngori unasikia tafuteni Obinna aweke challenge mupigane. Hapo sasa tunaenda hivyo. So empowerment, maboys wanatoka block moja moja, one punch at a time. I've spoken to a couple of people who have decided to come on board and support us. I've gotten Majembe and Mbavu a small mini contract with the Tecno. Makofi ya Tecno tafadhali. So they've already started working on that. I'm in talks with a couple of other people, including USN, including Mogo, and also we managed to speak to Odibets. And Odibets wakaniambia, Obinna maze, worry less, tutakupanga. Now that is how Ndondi na Odi ikajump on board, alafu hao masuperstar wote by extension wamekuja. Kama Mbote yako hapa Njogu umzee ni wa Karatina, lakini ameletwa hapa just because of Odibets. Makofi zao tafadhali. Yeah. There's a lesson that I picked. It's normally said, I think it's Matthew 7:7 in the Bible, ask and you shall be given. Is that Matthew? So we're having a conversation with Dedan in the office na Benito, tuko pale napiga mastori. Nikasema mazee, kama tungeweza tukupata tu ndai mazee, tuongeze kwa hao wase wawili wanawin. Dedan ni nani? Nayo nayo. Nikasema, okay, serious, tutaweka ndai. Nikasema uko serious? Eh. So yesterday akaniambia ndai iko ready, tuende Smart Auto kama ucheki ndai. So mimi nimeenda, I was expecting a Vitz. Mimi nimeishia nikajua napata ka Vitz ama Kademio kakisonga sana. Bro, nafika naona kuna kanoa kana reverse, nikasema huyu msesi atoe gari nje haraka ndio ile gari yetu ikam tupige nao kipindi tuambie wase ndio hii. Na dada ananiambia je, hiyo ndio machine. Hey bro, Noah mzima, makofi manze. Yeah. And just like that, so it is upon the fighters who will be on the ring that night to decide nani anaenda nayo moti. Alafu from there on henceforth, venye maisha itaenda ni hao watajipanga, because pia kuna maziwa na si maziwa fupi, ni maziwa mrefu. All right? For the fight, I am not a promoter of fighting, I do entertainment. So when I came up with this idea, I was like, who will be the most ideal person to make this make sense? That is how Solid Rock Promotions came on board. So Solid Rock ni boxing promoters. That is what they do. They are the people that we entrusted all the fighters. Venye ilifanyika, tukakaa chini na kina Mavo na kina Kuka, tukasema ni aje, tunataka ma fighters wafanye ABCD, pangeni nao. So Solid Rock na Mavo ndio walikuwa wanapiga fighters wote, wanaambia ni aje, kuna hii game inafanyika siku fulani, mpango ni ABCD. Makofi ya Solid Rock tafadhali. Kuka kama ubonge nao kidogo, at least also they have an idea about Solid Rock. Na hata mimi hiyo siku nilisema Solid Rock rada na unakaa tu kupigana. Kwani
Asante Obinna. God is good all the time. Kwa majina mimi naitwa Franklin Mbenzi. Solid Rock ilianza 2005 na the first international fight ililetea Conjestina title ya WBC. So Conjestina, Solid Rock ndo ilimleta kwa limelight, na all through imekuwa ikipromote fights hapa Kenya. So tunashukuru sana Obinna TV in partnership, walikuja wakatu approach sisi, tumewafanyia matchmaking ya event. So tuko na matchmaker wetu Mavo. Mavo, kuja mbele. Mavo ndo tumeongea na yeye, ame reach out kwa hao boxers. Atapeana lineup ya vijana wote wanacheza.
Good afternoon. Oh. So vile wamesema, my name is Marvin Obuya. I'm a Mavo in short. So Obinna is a good friend and he reached out. Tukapanga hii mambo yote with Solid Rock. We aligned with the commission as well. And I'm also giving a big shout out to Odibets for coming through kwa hawa watu.
And the fighters themselves, Majembe and Mbavu, for doing a good job mpaka Obinna wafikishe hapa. So it's a good thing and we're expecting a good show come 4th of April. Don't miss out. All these celebrities we are seeing in front here, mmekaribishwa. Thank you. And then before I finish, like they've said, this is a bout that was sanctioned under the Kenya Professional Boxing Commission, which is the KPBC. So KPBC, we have a representative from KPBC who is the Assistant Secretary General. I call him senior because he's my senior, Mr. Julius Odhiambo. Acha nimkaribishe pia arushe rambirambi zake kidogo.
Habari ya wazee wote. Mi ni official ya KPBC, mi ni Assistant Secretary General, na mi ni referee, na mi ni coach. I'm a very senior coach hapa Kenya yetu. Yeah. Kwa hivyo mtu asione mi ni kijana, mi ni mzee. Nimetrainisha watu wengi wengi sana, kina Conjestina, kina Zarika, kina Wanyonyi wamepitia mkononi yangu. Wale wamekuwa kwa sport zamani wananijua. Na tunashukuru sana Obinna TV. Ni kama ameamsha boxing Kenya tena. Tumefurahi sana na mzee wetu wa Odibet. Tumekuwaga naye throughout kwa fights. Mr. Ted, rafiki yetu wa zamani kwa hii boxing. Zamani tukiwa naye kwa boxing. Solid Rock ndiye alileta Conjestina akajulikana Conjestina Achieng. Na tuko na maformer boxers hapa pia wamesema wafike hapa. Akina Freddy, Freddy habari yako? Umelala. Asante sana wazee.
So before we finish, I think it's also good to go through the lineup of the whole fight. Like they've said, we've been doing the matchmaking with Solid Rock. And the guy who has just given me the mic, Julius, will be the referee for the main event between Mbavu and Majembe. So he's the supervisor and he'll be the referee for that fight. And on that fight, even professional boxers have been privileged to have a chance to come and showcase what they have through Obinna. And by the way, waliniambia asante sana. I know they can't get through you very easily, so they say thank you. And I can maybe just give you a brief of the lineup. The main event, of course, is going to be Majembe and Mbavu Destroyer. That one is the main event. Then we have other fights. We have Ranger James, who will also be fighting someone called Salim Omoit, a professional boxer as well. Then we have Mufasa. We have Mufasa. Mufasa will be fighting Seba from Eldoret. Then we have someone called Munasar from Mombasa Mvita. Anajiita Mvita 001. Munasar will be fighting someone called Mr. Clear the Air. Atakuwa anapigana na Mr. Clear the Air. And then we have Mbali Mbali, Nice to Meet You. Nice to Meet You will be fighting someone called Fiji from Nairobi. And then tuko na professional boxers, heavyweight, we have Roger Sotieno. Roger Sotieno will also be fighting someone called Lawrence Ogada. And then we have Lawrence Owino, flyweight as well. Atakuwa anapigana na boxer from Nakuru, anaitwa Ken. Nasema atapigwa. Haya, tutaona. And then we also have a ladies bout. So of course, this is the month to represent ladies globally. So we have these ladies who will be representing us on that day. We have Evelyn Akinyi. And then we also have another one called Evelyn Akinyi. Hao wote watakuwa wanapigana on that day. So that is the fight card of the day. And thanks to all these things for happening. If it wasn't because of you and this guy sitting behind of me, haingekuwa possible. So asanteni sana.
Wapi makofi za kina The commission, of course, Solid Rock and makofi zao tafadhali. Mzee, unashtua mpaka ma content creator wengine wako zile kwani rada ya Umorio. But iko sawa. Oh, iko sawa. I like it. I like it a lot. All right. Now, our title sponsor, Odibets, thank you very much for seeing the vision in this. Others did not see it, but you did. Thank you very much. Sasa mkuje pia at least to tuwapatie makofi zenyu, alafu ya mtuambie 1 2 3 mmepanga aje na watu wa maboka hapa mtaani nini nini, because kuna wasio wanaenda kuomoka na boka mtaani hivi hivi. Makofi zao tafadhali.
Asante sana. Top Shota, siku zombo, Warasta, shasema. Shukran Obinna. Thank you the committee. Solid Rock. I think I'm amongst the old generation wale tulipitia mikono za kuumizwa hapa. Tuliumia. For the people up here, boxing is indeed a passion. It's not just a sport. It's a passion, and that's why we're all here. And I think it's a very, should I say, passion that is very easy to catch on, because I've realized since tuanze Alchemist, guys just come, watu kuja kujituma hata bila invite, and I want to thank each one of you individually for that. Bali na hayo, kuna kitu kidogo tunataka kufanya. It's a small launch. As you can see, Odibets has decided to become a forefront runner in Kenya boxing. That's why we are launching this particular brand today, which is Ndondi na Odi. Na ndio kwa sababu mnaona hatujavaa sera bado, lakini saa hizi wacha tubadilishe. Benito will officiate that part.
All right. Ladies and gentlemen, kwa majina naitwa Benito, mi ndio makanga wake. Right here we have a t-shirt, Obinna, hii ni yako. Uki turn around wataona jina hapo. Obinna. Yes. Mungai. Na Mungai. Yes. Ukiturn the other side utaona imeandikwa Ndondi na Odi kutoka block na Boka mtaani. Sawa? Tunatoka block na Boka mtaani kabisa. So kina Mbavu na Majembe, one of you guys atatoka block na brand new Toyota Noah. Na on top of that, vile mmekuwa mkiona hapa na pale, kuna a lot of cash prizes, not only for Majembe and Mbavu Destroyer, but also for the other fighters wenye watakuwa kwa hizo fights zingine. Also to remind you, every first Tuesday of the month, Odibets tunakuanga na fight night pale Alchemist, na pia mtaani tunakuja kuleta boka mtaani vile umeona. So Ndondi na Odi is a very very big initiative, na mtakuwa mnaona hizo effects zake kwa mtaa. Sawa sawa, asante. Hapa na tuko na t-shirts za Mbavu Destroyer na Majembe, as you can see. Ndondi inakuja mtaani courtesy of Odibets. Asante sana. Makofi.